Binafsi ni Mwafrika na najivunia sana kuwa Mwafrika. As you know, Waafrika wengi tuna mila na desturi zetu depending on tribe au makabila ambayo mtu husika ametokea. I mean asili ya mtu husika. Miongoni mwa tamaduni ambazo mi nazipenda sana na lugha yao, by the way, ile ya Kibantu ambayo naipenda sana ni hawa wanaoitwa WABEMBE, na marafiki zangu wengi sana ambao wanatokea kabila hili au asili yao ni kabila hili la WABEMBE. Napenda the way ambavyo wanaongea, lakini pia mila pamoja na desturi zao ni vitu ambavyo vinanivutia sana. Mziki ni universal language. Msanii wetu huyu anaitwa Gipson amekuja kuwakumbusha WABEMBE, kutoa ushauri kwa WABEMBE ambao kidogo sasa hivi wamepotoka. Kupitia wimbo huu unaoitwa BABEMBE aliyomshirikisha Antoinette, amekuja kuwakumbusha ndugu zake wa kabila hili la WABEMBE kutosahau asili yao mara baada ya kuingia mjini, wengine kwenda abroad, as you know, wanasahau asili ile ya Kibembe. Ni wimbo mzuri sana. BABEMBE ni wimbo ambao unaweza kusikilizwa na kutazamwa na kila mtu, hata kama wewe asili yako sio Mbembe. So ni wimbo ambao unaweza kusikiliza na kutazamwa na mtu yoyote yule na ukaenjoy wimbo. Tunasikiliza mapiano ambayo zimeimbwa Kizulu na Kizulu hatukifahamu, lakini tuna enjoy, right? Tunasikiliza miziki mingine ya lugha ambazo hatuzifahamu, lakini tuna enjoy. So unaweza kusikiliza pia wimbo na kutazama video yake ya BABEMBE kutoka kwake Gipson na uka enjoy.
Ae, ngana mauma betu betuwe maotana.
Kutazama video ya wimbo huu mwanzo mpaka mwisho, nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Fungua hiyo sehemu ya description hapo chini, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kwenda kutazama BABEMBE kutoka kwake Gipson. Then uje hapo uniambie unauonaje mzigo, unaionaje ngoma hiyo. Mr. MIDDL Middle Simba, that's my name. Bye bye till the next time.